Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na familia ya RAYVANNY, yaani yeye na kipenzi chake, yaani yeye na mke wake kwa mjibu wa RAYVANNY. RAYVANNY bana ameweza kumpatia zawadi mke wake. Kumbukwe jana FAHYMA ilikuwa ni sherehe ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Jana alikuwa anasherehekea kuongeza mwaka mwingine kwenye miaka yake. Sasa RAYVANNY aliweza kumpatia zawadi ya gari, na moja ya video ambayo FAHYMA ameposti na kuishare kwenye ukurasa wake wa Snapchat ameonyesha gari hilo na kusikika akisema kwamba baada ya kupewa gari mpya ya BMW na RAYVANNY, FAHYMA kasema akija kumwacha huyu mwanaume muite Cheese. Yani akimwacha RAYVANNY inapaswa tumuite Cheese. Moja ya video ambayo FAHYMA amefunguka mambo mengi sana, amefunguka maneno mazito huku wadau mbalimbali wakiandika maoni yao akisema kwamba asijisahau, sisi ni wabongo tutatunza kumbukumbu. Moja ya video yenyewe ni hii hapa, hebu tuitazame, tukirejea tunasoma maoni ya wadau mbalimbali wamesema nini.
Mimi FAHYMA Kikamsenga nikija kumwacha huyu mwanaume mniite chizi, mniite chizi. Mimi FAHYMA Kikamsenga nikija kumwacha huyu mwanaume mniite chizi, mniite chizi.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo ambayo FAHYMA anasema yeye kama FAHYMA, yeye kama yeye, akija kumwacha bwana RAYVANNY mumuite Cheese. Siku ya jana bwana RAYVANNY amemzawadia mpenzi wake gari aina ya BMW mpya. FAHYMA bana amepewa zawadi kwenye birthday yake na mpenzi wake RAYVANNY, baba watoto wake huyu. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema mama RAYVANNY anauza ndizi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mama wa kijana anauza ndizi huko kwao mbwa, alafu wewe unajigamba mjini. Lakini huyu akaja akasema kwamba na akiachwa yeye tunafanyeje jamani? RAYVANNY akikuacha tutafanyeje? Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, watunze maneno, sisi ni wabongo tupo vizuri kutunza kumbukumbu. Lakini huyu hapa akasema kwamba mwambieni au tumwambie au tumwache, mimi nang'ang'ania Mungu tu, yani kwa Mwamposa siti ya mbele kabisa. Lakini huyu akasema kwamba pale ambapo penzi linakuwa lipo pa, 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 chochote unaweza kusema, lakini mkitendana kazi kwetu watazamaji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku zote nasema unasikia ni kitu kibaya sana, unaweza fanya uko posti chakula. Siku zote nasema unaskini sorry, nilikosea hapo. Siku zote nasema umaskini ni kitu kibaya sana, unaweza fanya ukaposti chakula. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba tumeshawazoea jamani, tumeshawazoea jamani, tumewazoea jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba tunza maneno FAHYMA, acha kujimaliza jamani. Lakini huyu hapa akasema kwamba gari la show off tu, baadaye litarudi lilikokodiwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuachana sio rahisi, ila kuachwa ndo rahisi, yani 77%, 97% za kuachwa. Yani kuachana sio rahisi, ila kuachwa kuna 97%. Kwa hiyo unaachiwa 3% tu kweli. Lakini huyu hapa akasema kwamba BM sio ile ya dada moja hivi. Hebu yetu macho jamani. Lakini nyoko kabisa, kuna siku taachwa utakuja kuendelea kutulilia humo mitandaoni. Lakini tunaomba hicho kiapo tukitunze, make huwa mnajizima data. Lakini huyu hapa akasema kumekucha kivumbi leo jamani. Lakini huyu hapa akasema save hii video jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata muache kiasi gani, ila dada wa watu Bado ni mbichi. Lakini huyu hapa drama tumechoka jamani, mambo ya drama tumeyachoka jamani. Lakini huyo akaja akasema kwamba kwani ukiitwa chizi utakuwa chizi kweli? Shida yeye ndo huwa anaachwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu kizazi kweli, huyu kiazi kweli. Sasa chizi ndo nini? Yaani kuitwa chizi tu unaweza ukasamanisha na kitu ambacho sema hata mtaniua, kama alivyosema RAYVANNY jana. RAYVANNY alisema kwamba akija kumwacha mrembo huyu FAHYMA ametoa nafasi ya kuuawa. Na wewe unaweza ukatoa nafasi ya kuuawa. Wewe kuwa chizi tu jamani, utakuwaje chizi sasa? Kwani ukiitwa chizi kweli unakuwa ni chizi? Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.